Lazima tuwe na constitution na watoto wetu.
That's all. Yeah.
Ni lazima wakifika ile age ya kwamba sasa they can make choices, ambazo nyingine hazitokufurahisha, you have to have an MOU with them.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa katika hii MOU ikiwa imeandikwa collectively baina ya mzazi na mtoto, na some of the articles in that MOU itakuwa hiyo social interaction, ili kusudi iwapatie ile environment ambayo itawasaidia kutekeleza malengo yao, basi inakuwa rahisi kuseparate.
Mm. Mhm. Mm.
Tunaogopa kuwaekea watoto wetu mipaka tukizingatia ndugu yangu atafeel vipi, ya?
Mm. Mhm.
Babu yake atafeel vipi, hawa kazini zake watafeel vipi. Kwa hivyo mara nyingine unamsacrifice huyu mtoto, unamtoa huyu mtoto muhanga, awe influenced negatively kwa sababu unataka hutaki kuudhi watu wengine.
Mhm.
No matter na hii pia inataka uiangalie katika hizi ukuaji wa mitume.
Mhm.
Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu karibu 11, si ndio?
Naam. Mm. Mm.
Lakini Yusuf was completely different.
Different, yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu Yusuf alikuwa anatayarishwa awe mtume.
Mtume. Mm.
Tumeelewana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ijapokuwa alikuwa Makka na watoto wanaoabudu masanamu, yeye hakuabudu masanamu.
Mm. Hakuabudu. Mm.
Na nafikiri wakati watu walikuwa wanafanya zile ibada za masanamu, yeye alikuwa akifind a way akiponyoka.
Akiondoka. Mm. Mm.
Sasa ukiwa wamtayarisha mtoto wako kwa lengo fulani, you must take the risks of being seen to be antisocial in a way, kwa sababu huyu mtoto una lengo na yeye.
Mm. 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 Naye. Mm.
Bila ya hivyo, Maryam alayhi salam ilikuwa hamruhusu Isa alayhi salam kwenda mbali kucheza na watoto.
Mm. Mm.
Ilikuwa kila wakati ataka awe chini ya macho yake, amone anafanya nini, kwa sababu ilikuwa anapangiliwa awe mtu mkubwa katika maisha yake.
Mm. Yake. Amuone anafanya nini. Mhm. Mhm.
Na mimi na wewe tusiwe na hofu wakati tuna malengo katika maisha ya watoto wetu, ikiwa ndugu zetu wao hawana malengo na watoto wao.
Mm. Na watoto wao.
Tumeelewana?
Mm.
Kwa sababu at the end of the day, ikiwa sisi sote tutakuwa hatuna malengo, basi familia nzima itadidimia.
Mhm.
Kwa hivyo you got to be different sometime.
Mm.
And hakuna yani makosa kwa mtoto kukuzwa differently, kwa sababu every child is unique by their own description, by their own standard, by their own expectation.
Kweli.
Okay?
Mhm.
Kwa hivyo theory mbili ni muhimu sana katika kumtenga mtoto na influence mbaya, hata kama ni ndugu zake wa tumbo moja.
Mm. Mhm. Mhm.
Theory of expectancy, what are you expecting from that child of yours, and theory of consequences, ikiwa utamwacha aingiliane na hao watoto wa kifamilia, what will happen to your child?
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa are you ready to see negativity happening in the life of your child, kwa sababu you want that child to be part of that bigger family, ama you want to see that child growing to become a different person?